Mrembo.
Poa tu.
Bila shaka hapa utakuwa umemsubiri Lucy.
Ya, subiri.
Anifa, kama hutojali nilikuwa naomba unipatie japo dakika mbili niweze kuzungumza na wewe.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Anifa, we ni binti mrembo ambaye unamvutia kila mwanaume anayejua nini maana ya upendo. Hivyo nasubutu kutoa hisia zangu kukwambia ukweli. Nakupenda Anifa, naomba usinikatae.
Labda nikukumbushe kitu. Mapenzi siku zote huwa yakurupukiwi, na kama unaona huwezi kutongoza, jaribu kutafuta mwalimu akufundishe kutongoza. Kwa sasa huna uwezo wa kutongoza. Samahani.
Lamso, unahisi hiyo njia uliyotumia utafanikiwa?
Tatizo lake anafosi utumbo wa njiwa kuwa wa ngamia. Eti nikatafute mwalimu anifundishe kutongoza. Sawa, nitakupata.
Tony, mambo vipi? Ni kweli ni usiku sana, ila kuna kitu naomba unisaidie. Kama unavyojua kesho paper, so kuna document ilikuwa nimeweza kutype, ila kila nikijaribu kucancel then niende kwenye file ya document sikuti kitu. Nilikuwa naomba unisaidie. Ndio. Ndio. Mm. Eh. Mm. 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 Oh, Tony, asante sana. Sawa, na kwako pia.
Hanifa, Hanifa, Hanifa. Rudi mara moja.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Vipi mama? Poa, umeamkaje? Salama.
Nahitaji kufahamu maendeleo yako, maana kila siku unatoka hapo unasema naenda Iposa, unarudi, unaenda, unarudi. Sijafahamu chochote kinachoendelea kwako.
Mimi sasa yani kaka, kwa sasa yani naona nimeimprove kidogo, sio kama mwanzo nilivyokuwa. Sasa hivi naona kidogo afadhali.
Safi kabisa. Vipi, anachokisema kweli?
Yeah, kwa kweli sasa hivi at least ametoka pale alipokuwepo mwanzo. Ka improve.
Sawa sawa.
Okay, nahitaji iwe hivyo. Yaani yale ambayo tulikuwa tunayaongea pale, unasema nataka nije kwa IT mkubwa, nifanye vitu vikubwa katika IT. Naomba uendelee hivyo. Sawa mdogo wangu. Unaondoka hivyo. Sawa. Hanifa, njoo tena mara moja. Okay. Yeah. Najua hautopata muda wa kurudi. Kwa hiyo hiyo itakusaidia katika masuala ya chakula na mengine, sawa? Haya, kila la heri. Wewe kuchukua namba? Mtoto vimba kweli. Haya basi.
Hanifa,
Abe.
nisubiri. Vipi?
Safi.
Masomo unayonaje?
Kwa kawaida tu.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda wako.
Sawa, nakusikiliza.
Hanifa, wewe na Tony una mahusiano gani?
Be. Mimi sina mahusiano yoyote na Tony, bali ni rafiki yangu tu.
Marafiki.
Ndio.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Ukiona asali ni tamu, basi tambua nyuki walipata shida sana katika kuandaa huo utamu ili uje ulete ladha halisi kwa utamu huo na ulete maana kwa mtumiaji wa huo utamu. Sasa naona wewe unataka ulambe huo utamu kwa kutumia makali ya kiwembe. Kuwa makini, utamwaga nyama ya ulimi.
Ah, shoga unanitisha au?
Sikutishi ila nakuonya.